Mtazamaji, kwingineko, takriban visa 128 vya mauaji yanayodaiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi vimeripotiwa nchini katika kipindi cha miezi 11 iliyopita, kulingana na shirika la Independent Medico Legal Unit almaarufu IMLU. Aidha, shirika hili limetaja kuwa visa vya ukiukaji wa haki za kibinadamu zimeongezeka kutoka 232 hadi 482 katika kipindi cha miezi 11 ikilinganishwa na miaka iliyopita. Walioathirika zaidi wakiwa ni jinsia ya kiume kati ya miaka 18 hadi 35. IMLU ikitaja kuwa takwimu hizi ni za juu zaidi ambazo zimeweza kuripotiwa nchini chini ya mwaka mmoja. IMLU sasa wanamtaka Rais William Ruto kuunga mkono taasisi za uchunguzi nchini ili kukomesha mauaji haya yanayokiuka haki za kibinadamu.
Upon the President to 1, recognize and support investigative and oversight institutions, including the Kenya National Commission on Human Rights and IPOA. 2, we call the President to establish the Coroner General's Office, which plays a pivotal role in independency, investigating reportable deaths to ensure a fair and thorough investigation. We call the President to enhance opportunities for reparations for victims of violations by establishing the Victim Protection Fund. Mr. President, we ask you to put in place constitutional and statutory provisions to ensure the financial independence of the National Police Service. Finally, Mr. President, expedite the delivery of the report of the Maraga Task Force on police and prisons reforms for renewed momentum in police and penal reforms.
Mtazamaji.